Mange Kimambi amekuja kuweka siri zote nje kuhusiana na kile ambacho recently tumeona Majizo alikuja kukiongelea kuhusiana na wasanii. Najua wengi mnakumbuka vizuri kabisa juu ya kile ambacho Majizo alikuja kuongea, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuombea msamaha wasanii wakiwemo wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize na wasanii wengine wengi zaidi. Lakini wengi tulikuwa tumefikiria tu hapo kwamba target yake kubwa ilikuwa ni kuwahurumia wasanii na hali walizonazo na kuona kwamba pengine mashabiki zao wanawasamiri mwisho wa siku waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Kumbe bwana, kulikuwa kuna hidden agenda ambayo jamaa alikuwa ameitarget zaidi kuhakikisha kwamba anaufikisha ujumbe na kufanikisha hiyo ajenda yake kwa namna ambayo pengine watu wasingeelewa kodi ambayo aliweza kutumia. Sasa hatimaye Mange Kimambi bwana amekuja kufichua siri na kuandika mazito juu ya kile ambacho huyo Majizo alikuwa anamaanisha zaidi. Nadhani nitakusomea huu ujumbe hapa na utauona kwenye skrini yako hapo pia kuhusiana na kile ambacho Mange ameweza kutusanua kuhusiana na kwamba ilikuwa ndio target kubwa zaidi ya huyu Majizo kwa kile ambacho aliweza kukizungumza. Sasa mdau wangu wa faida kabisa, naomba nikwambie kwamba niko hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali. Kwa hiyo point ya msingi, tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida, subscribe tu ndio kitu pekee ambacho mimi naamini kabisa ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli juu ya hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika, ikiwa ni code ambayo ameweza kuifungua ya nini ambacho Majizo alikuwa anamaanisha. Kupitia ukurasa wake wa X, Mange Kimambi ameweza kushare na sisi ujumbe huu hapa hivi ambao ameuaddress kwa Watanzania na kwa Gen Z wote ambao of course walikuwa wanamwattack sana pia huyu Majizo, boss wa EFM na EFM Radio pamoja na TVE kwa pamoja. Na sakata kubwa ambalo ameweza kulizungumzia hapa ni kile ambacho amedai kwamba Majizo alikuja na kuongea na Watanzania ma kuaddress issue ya kuombea msamaha wasanii kwa Watanzania, lakini ilikuwa imekaa kikodi fulani hivi kiasi kwamba wengi ni kama vile walikuwa hawajasanukia mchongo. Sasa acha nikusomee huu ujumbe ambao Mange aliweza kuandika. Ameandika hivi: Watanzania, leo naomba mtambue hili. Naona kuna namna inatengenezwa ili kujaribu kuwajengea huruma ya kuwafanya msahau kabisa mnachopambania. Nimeona kuna watu wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mnaonea huruma. Kwa mfano, kuna huyu anajiita Majizo. Kila alichokuja kuongea juzi kufanya kama anaombea msamaha wasanii haikuwa maana yake. Alikuwa anatafuta namna ya kuzingatiwa kwa sababu media yake ina hali mbaya sana. Wafanyakazi wanataka kukimbia, mishahara hakuna, waliokuwa wanamfadhili wamevunja mikataba. Kiufupi mambo ni magumu sana. Sasa hivi anahaha kutafuta upenyo ili hali ya Watanzania irudi kawaida, aone pengine mambo yatakuwa mazuri kwake. Msikubali kumpa airtime ya aina yoyote ile, kwa sababu amekuja kwa mgongo wa wasanii uchwala, lakini hali ni ngumu sana kwake. Naombeni achaneni naye kabisa, mtafuta kiki huyo. Acha asote kwanza ndiyo ajitambue, mpaka media yake ikose wafanyakazi kabisa ndiyo ajue mmeamua. Alafu msisahau wasanii wetu ni wale wale. Akamtagi Lukamba Official, Aya Mlozi Ndauka, Rosalie Wakazi na wengine wachache wanaowajali ninyi katika vipindi vigumu. Ameandika hivyo Mange Kimambi na kusanua kwamba kumbe tageti kubwa ya Majizo bwana haikuwa kile ambacho alikuwa anakiongea mdomoni. Alichokuwa anakimaanisha pale ni yeye tu kwa sababu ya yale magumu ambayo ameweza kumkuta kwa media yake kupitia shida kwa sasa hivi tunafahamu, yeye ni bosi wa EFM Radio pamoja na TVE. So inasemekana kwamba mambo yamekuwa magumu sana kwenye media yake, ikiwemo wale waliokuwa na mfadhili na kuifanikisha media yake inafika pale ilipo. Inaonekana amevunja mkataba baada ya kuona kwamba faida hakuna. Sasa anatafuta namna ili mwisho wa siku Watanzania mrudi katika hali ya kawaida, ama rudi katika hali ya kawaida ili mwisho wa siku yeye aweze kubenefit na kile ambacho kwa upande wake anaamini ni cha muhimu zaidi. Sasa comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnaielewa hii code au ndio imekuwa mpya kwa upande wako? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini muhimu kabisa, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili nikipata update mpya basi nitakuwa nakuletea hapa.